Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Matumaini yangu ya kuwa mu wazima wa afya njema. Tunamshukuru Mungu ametuamsha asubuhi ya leo salama. Tumeweza kwenda kanisani, tumemwabudu yeye. Sifa na utukufu zimrudie yeye. Napenda kuchukua nafasi hii kushirikisha neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 tukianzia ule mstari wa 28. Tunaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Na somo la siku ya leo tunajifunza tambua usamani ulionao mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Sisi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Haijalishi watu wanakusema vipi, haijalishi watu wanakufanyia kitu gani, haijalishi watu wanakudharau, lakini wewe na mimi, sisi sote kwa ujumla ni wa thamani sana mbele za Mungu. Tunaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Yeye alizalaulika na ndugu zake, alizalaulikwa na kaka zake, alizalauliwa na mfalme, alizalauliwa hata na mtu mmoja anaitwa Goliati. Biblia inatuambia kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28, anasema naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwekea mtu mwingine. Akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Biblia inatuambia kwamba huyu Daudi ilitokea vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Wafilisti kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anawatetea au alimweka kwa ajili ya kupambana na Waisraeli, na huyo mtu alikuwa anaitwa Goliati. Na Waisraeli walikuwa na mfalme anaitwa Sauli. Na ile vita ilipoanza, Waisraeli wakaanza kumwogopa Goliati kwa sababu Goliati alikuwa anatisha. Sababu ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 4 inasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile chapeo ya shaba kichwani na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anatisha, walimuogopa sana Waisraeli. Lakini Daudi yeye alikuwa anachunga mifugo ya baba yake, na katika kuchunga mifugo ya baba yake Yese, kulikuwa na kaka zake ambao walikuwa wanaenda vitani kwa ajili ya kwenda kupigana na Wafilisti. Siku moja baba yao Yese akamtuma Daudi aende kuwapelekea chakula Waisraeli au kaka zake kwa ajili ya ile vita. Alipofika Daudi pale, ndipo tuliposoma ule mstari wa 28 ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, anasema ya kwamba kaka yake mkubwa alipomuona, kaka yake mkubwa anaitwa Eliabu, alipomuona Daudi na aliposikia Daudi akiongea na watu, hasira yake huyo Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, akamuuliza jambo hili, mbona wewe umeshuka hapa? Na akamwambia, na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Akamwambia kitu kingine kwamba mimi najua na kujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Kwa hiyo alimdharau huyu Eliabu, alimdharau mdogo wake, ndugu zake na Daudi walimdharau ndugu yao Daudi, wakaona ya kwamba yeye hafai, yeye hawezi akapigana vile vita, yeye ni mtu dhaifu. Lakini Mungu kumbe alikuwa anamthamini. Hebu tuone tena mtu ambaye mwingine alitaka au aliweza kumdharau Daudi. Ukiendelea kusoma yeye Samueli wa kwanza sura ya 17 Utaona kuna mtu mwingine hapo. Mstari wa 30, sura ya 17 mstari wa 33 unasema, Sauli akamwambia Daudi, uwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo na mfalme Sauli alitokea kumdharau Daudi kwamba hawezi akapigana kwenye ile vita, hawezi akapigana na huyu Goliati kwa sababu Goliati ana uzoefu wa kupigana vita toka ujana wake. Lakini Daudi yeye hakujidharau. Kwa nini nasema kujidharau? Ukisoma ule mstari wa 34 inasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Kwa hiyo Daudi hakujidharau, japokuwa ndugu zake walimdharau, japokuwa mfalme naye alimdharau, alimuona yeye ni dhaifu, alimuona hana nguvu, alimuona hawezi, lakini Daudi hakujidharau. Daudi alijiamini. Daudi alikuwa na uhakika kwamba mimi nina uwezo, japokuwa ndugu zangu wananidharau, japokuwa watu wananidharau, lakini yeye alijithamini na akajielewa kwamba yeye ana uwezo kutokana na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuone tena mtu mwingine ambaye alimdharau Daudi. Ukiendelea kusoma ile sura hiyo ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17, ukiendelea kusoma ule mstari wa 38 anasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya cha shaba kichwani na akamvika dalii, na naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda mahali, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau. Akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Kwa hiyo tumeona tena mtu mwingine ambaye alimdharau Daudi ni huyu Mfilisti, huyu Goliati alimdharau Daudi, akaona yeye hawezi chochote, hawezi kupigana na yeye Goliati, ni mtu dhaifu, ni mtu ambaye hana uwezo. Kwa hiyo Daudi alidharauliwa na watu, alidharauliwa, alionekana hana usamani katika ile vita, alionekana hana thamani katika kusaidia jambo, alionekana hana thamani katika kufanya jambo. Pengine na wewe ndugu yangu, kuna watu wanakudharau, kuna watu wanakushusha, kuna watu wanakuona ni dhaifu, kuna watu wanakuona hauna thamani mbele zako, mbele zao. Pengine ni ukoo wako umekutenga, pengine ni familia yako imekutenga, inakudharau. Hata katika vile vikao vya familia haikuhusishi, hata katika vile vikao vya ukoo haikuhusishi. Hata wakati mwingine inapokuhusisha, inakuhusisha, lakini haikupi nafasi ya kuchangia ile ajenda iliyopo mezani, haikupi nafasi kutoa mawazo yako, haikupi nafasi kutoa maoni yako. Lakini ndugu yangu, napenda nikwambia kwamba siku ya leo, tambua usamani ulio nao mbele za Mungu. Haijalishi watu wanakudharau, haijalishi yeyote anayekudharau, haijalishi yeyote anayekufanyia jambo baya, haijalishi yeyote anayekushusha, lakini Mungu anakuthamini. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Endelea kujiheshimu, endelea kujithamini, endelea kumtegemea Mungu kwamba Mungu yeye yuko pamoja nawe. Napenda siku ya leo nikushirikishe somo hili la kwamba tambua usamani wako mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Hata mtu mwingine anakudharau, tambua wewe ni wa thamani. Wewe usijidharau, endelea kujiheshimu, endelea kujithamini kama Daudi alivyojithamini. Walimdharau wengine, lakini alijithamini. Ndugu yangu, nikutakie siku njema na nikutakie Jumapili njema iliyo na utulivu, na endelea kumtumikia Mungu katika uaminifu, na Mungu akubariki sana. Amen.